Nikukaribishe katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko mezani katika siku ya leo lina kichwa kinachosema usifanye kosa hili. Usifanye kosa hili. Ni somo zuri sana. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika Nuru ya Maisha. Katika maisha ya mtu, kufanya kosa au kukosea ni sehemu ya maisha. Mtoto anapojifunza kutembea anakosea sana, lakini yale makosa yanamsaidia huyu mtoto kujifunza kitu. Yapo maeneo mbalimbali katika maisha, kwa kadri unavyofanya makosa na kujifunza kupitia hayo makosa, ndivyo unakuwa bora zaidi na zaidi. Lakini lipo kosa moja ukilifanya linaharibu maisha yako na uzao wako. Na si hivyo tu, kuna gharama kubwa kupata uponyaji wake, kubwa mno. Kwa hiyo somo hili linakwenda kutusaidia kulijua hilo kosa ili tuweze kuepuka kuharibu maisha yetu na uzao wetu. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza somo hili. Ni somo zuri sana. Mungu akubariki sana. Karibu Nuru ya Maisha. Sasa tukaangalie hili ni kosa la namna gani ambalo ukilifanya unakwenda kuharibu maisha yako na uzao wako. Kosa lenyewe ni hili: kukataa maarifa ya Mungu kwenye maisha yako. Kukataa maarifa ya Mungu kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Maana yake ni nini? Mungu anasema hivi, unapokataa maarifa ya Mungu unajiangamiza wewe mwenyewe na uzao wako. Siku zote katika maisha yako usifanye kosa hili. Mungu huwapa watu wake maarifa, na pale wanapokataa hayo maarifa, ndipo Mungu anaruhusu hatima ya huyo mtu pamoja na uzao wake kuharibika. Usije ukafanya kosa hili. Vilio vingi unavyovisikia au unavyoviona kwenye maisha yako, sababu kubwa ni kukataa maarifa ya Mungu. Na kwenye hiyo Hosea 4:6 anasema, wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani wangu.
Usiwe kuhani wangu. Alafu anasema mimi nami nitawasahau watoto wako. Mungu anapowasahau watoto wako, manake watoto wako wataharibikiwa hatima zao. Lakini kwa sababu wewe mzazi, kwa sababu ya kutokutii, kutokukubaliana na maarifa ya Mungu, umeleta shida kwako na uzao wako. Ni jambo gumu sana, gumu mno. Kwa hiyo Mungu akusaidie kutunza hii siri, kukataa maarifa. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili na ule mstari wa 11, Wakorinto wa pili mlango wa pili na mstari wa 11, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo. Anasema, Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Ni siri ya ajabu sana. Kwa hiyo anapozungumzia fikra za shetani, hatuwezi kuzijua fikra za shetani isipokuwa tumekuwa na maarifa ya Mungu. Maana yake hivi, hata uwe dokta, hata uwe profesa, kama hauna maarifa ya Mungu, uwe na uhakika huwezi kuzijua fikra za adui, fikra za shetani. Shetani ana mipango gani juu ya watoto wako? Shetani ana mipango gani juu ya uchumi wako? Shetani ana mipango gani juu ya afya yako? Huwezi kujua isipokuwa una maarifa ya Mungu. Na maarifa ya Mungu tunayapata kwa kuyakubali. Maana Mungu anaposema mmeyakataa, maanake Mungu amekwisha kutupa. Tunapoyakubali sisi tunaponya maisha yetu na familia zetu. Fikra za adui ni zipi? Ukisoma ile Yohana 10 mstari wa 10, Biblia inasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo kwenye hiyo Yohana 10:10 tunaona fikra za adui, lakini vivyo tunaziona fikra za Mungu. Fikra za adui, anasema hivi, yeye kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo siku zote shetani atakuwa anakuwazia mambo hayo matatu: kukuibia kama ni afya, kukuibia haki ambazo Mungu amekupa, lakini kukuchinja na kuharibu kesho yako na uzao wako. Lakini Kristo Yesu alikuja ili tuwe na uzima. Anapozungumzia uzima, anazungumzia yale maarifa ya Mungu. Tunapoyakubali tunapata uponyaji. Kuna vilio vingi katika ndoa, na ukifuatilia unaweza kugundua kwamba vingi vya vilio hivi vimetokana na uchaguzi mbaya. Yaani ukichagua vibaya, maanake kuna mambo mawili, laana au mauti. Sasa wako watu walikosea katika kuchagua mtu wa kuambatana naye, na nimekwambia pale mwanzo kwamba unapofanya kosa la kukataa maarifa kwenye maisha yako, gharama yake ni kubwa mno. Uponyaji hupo, lakini una gharama, una gharama. Kuna biashara zimekufa kwa sababu ya kuchagua vibaya partner wa kufanya naye biashara. Na hii yote kama hauna maarifa ya Mungu. Unaweza kuwa na maarifa, umekwenda shule na pengine umesoma mambo ya biashara vizuri sana, lakini nakwambia kama maarifa ya Mungu hauna, maana yake hujui fikra za adui. Tukisema fikra, mawazo yake, na mawazo yake ni kuchinja, kuharibu na kuiba. Sasa hiyo lazima uwe na maarifa ya Mungu. Kwa hiyo vilio viko vingi kwenye biashara, lakini wako wazee wanaishi maisha ya majuto sasa tunapozungumza, kwa sababu wakati wakiwa vijana walichagua vibaya shughuli za kiuchumi za kufanya kwenye maisha yao. Hata sasa ninavyokuambia, wako vijana wengi, wako wamama wengi wamefanya uchaguzi mbaya na kesho yao itakuwa mbaya. Kwa hiyo swala la kufanya kosa la kukataa maarifa ya Mungu ni kosa baya sana, yaani lina gharama kubwa kubwa mno. Kwa hiyo usije ukasahau kwenye maisha yako kwamba kuna gharama kubwa mno. Kuna vilio vingi katika ndoa, na ukifuatilia unaweza kugundua kwamba vingi vya vilio hivi vimetokana na uchaguzi mbaya. Yaani ukichagua vibaya, maanake kuna mambo mawili, laana au mauti. Sasa wako watu walikosea katika kuchagua mtu wa kuambatana naye, na nimekwambia pale mwanzo kwamba unapofanya kosa la kukataa maarifa kwenye maisha yako, gharama yake ni kubwa mno. Uponyaji hupo, lakini una gharama, una gharama. Kuna biashara zimekufa kwa sababu ya kuchagua vibaya partner wa kufanya naye biashara. Na hii yote kama hauna maarifa ya Mungu. Unaweza kuwa na maarifa, umekwenda shule na pengine umesoma mambo ya biashara vizuri sana, lakini nakwambia kama maarifa ya Mungu hauna, maana yake hujui fikra za adui. Tukisema fikra, mawazo yake, na mawazo yake ni kuchinja, kuharibu na kuiba. Sasa hiyo lazima uwe na maarifa ya Mungu. Kwa hiyo vilio viko vingi kwenye biashara, lakini wako wazee wanaishi maisha ya majuto sasa tunapozungumza, kwa sababu wakati wakiwa vijana walichagua vibaya shughuli za kiuchumi za kufanya kwenye maisha yao. Hata sasa ninavyokuambia, wako vijana wengi, wako wamama wengi wamefanya uchaguzi mbaya na kesho yao itakuwa mbaya. Kwa hiyo swala la kufanya kosa la kukataa maarifa ya Mungu ni kosa baya sana, yaani lina gharama kubwa kubwa mno. Kwa hiyo usije ukasahau kwenye maisha yako kwamba kuna gharama kubwa ya pili mno ya maarifa ni uchawi. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu 18 mstari wa 10 mpaka 12, Biblia inasema hivi: asionekane kwako mtu ampitishiaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombeaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu hiyo, tarudia tena, anasema hivi: kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako atawafukuza mbele yako. Sasa hapa tunaona habari za uchawi. Ukikosa maarifa ya Mungu, uwe na uhakika uchawi ni fungu lako. Uchawi ni fungu lako. Uchawi ni fungu lako. Unapokosa maarifa ya Mungu, kufanya uchawi au kushiriki uchawi ni jambo ambalo halikuepeki kwenye maisha yako. Uchawi uko aina nyingi. Maneno unayotamka yanaweza yakawa uchawi. Kwenda kwa waganga, kuwasikiliza waganga ni uchawi. Unaweza ukashiriki we mwenyewe au ukashirikishwa. Mtu mmoja anakwenda kwa mganga, kwa hiyo anashirikisha jamii yake yote. Kwa hiyo ile jamii inaingia kwenye laana, inaingia kwenye mauti. Lakini kwa sababu mtu mmoja aliamua kukataa maarifa ya Mungu na kujiangamiza yeye mwenyewe na uzao wake. Kwa hiyo ushauri wangu katika Kristo Yesu, kama unaona kabisa kwenye maisha yako ulikataa maarifa ya Mungu na sasa uharibifu unauona, iwe ni kwenye ndoa, kama ni mwanafunzi kwenye masomo yako, wewe mfanyabiashara kwenye biashara, wewe mwalimu kwenye kazi unayoifanya, ukishaona uharibifu wowote, ujue ni matokeo ya kukataa maarifa ya Mungu. Kwa hiyo changamka. Mungu yuko tayari kutusamehe. Mungu yuko tayari kubadilisha maisha yetu, lakini kwanza tukubali maarifa ya Mungu. Unajua hakuna kitu muhimu kama kukubali maarifa ya Mungu. Ukishakubali maarifa ya Mungu, maanake utaona hali unazozipitia sababu yake ulikataa utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo kupitia hayo maarifa utajua namna ya kutoka kwenye hizo hali, na zile gharama utakubali kuzibeba. Uponyaji kwa Mungu ni hakika, lakini pale tunapokubali maarifa ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, na kiu yangu Mungu akuwezeshe kukubali maarifa ya Mungu, maana yako hapo, hayako mbali, yako hapo hapo, na Mungu anasema na watu wake kwa namna tofauti tofauti. Hata sasa Mungu anaendelea kusema na wewe.
Kubali maarifa ya Mungu, endelea kujifunza na kujifunza. Uwe na uhakika maisha yako hayatakuwa ya majuto. Mungu na akubariki, Mungu na akutunze, Mungu na kuhifadhi. Hekima ya Mungu ikawe juu yako. Amen.